Ya Mungu, yaani ile aliyopuliza ndani yako, hakuipulizia ile pumzi ili uwe unahema, aliiweka ili iwe inakupeleleza. Shahidi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Shahidi wa afya yako ni wewe mwenyewe. Shahidi wa mapito yako ni wewe mwenyewe. Kuna vitu unasingizia, lakini moyo wako unakusuta, kwa sababu pumzi ya Bwana inapeleleza kila kitu kilichomo ndani yako. Na mchana wa leo utaona watu watakavyofunguliwa tutakapoanza kuomba. Huhitaji nabii ukielewa somo hili, huhitaji mtu kukutabiria, unahitaji kuingia katika roho, na ile pumzi ya Mungu iliyowekwa ndani yako itaanza kujua kila kinachoendelea ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, ndani yako ujambo? Unasikiaje ndani yako? Bidii ya ibada unaisikiaje? Kinachofanya umwabudu Mungu ni kile kilichotoka kwa Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo pumzi ya Bwana, huyu mtu wa ndani ndiye anayekusaidia, anakuwezesha kumsikia Mungu. Vinginevyo tusingekuwa tunatenga watu. Kama mtu wa ndani angekuwa imara, tusingekuwa tunasisitiza habari ya maombi, kwa sababu huyu mtu wa ndani anakuambia omba, huyu mtu wa ndani anakuambia toa sadaka, huyu mtu wa ndani anakuambia jitoe kwa Bwana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Zaburi 16 mstari wa 7. Kuna watu wana mafarakano na mtu wao wa ndani. Fanya haraka Mungu.
Zaburi 16 mstari wa 7 Biblia inasema, nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri.
Nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri.
Naam, mtima wangu umenifundisha usiku.
Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Wewe huna maisha ya kutafakari, umebeba maisha ya maamuzi. Wamenikwaza na sitaenda, wamenikwaza nafunga virago naenda kwetu. Lakini hebu maisha usiku wako uwe usiku wa kusemezana na mtu wako wa ndani, maana mtu wa ndani atakushauri. Kuna mahali utamwambia mbona huu mwili unaumwa, atasema vumilia. Mbona huu mwili unafanya hivi, atakwambia fanya hivi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nisikilize wana wa Mungu, msifikiri kwamba mimi niko kinyume na raha za dunia, lakini si kila raha ya dunia inayokufaa. Kuna majira ya Roho Mtakatifu akushauri kwa ajili ya siku yako ya kesho, maana siku yako ya kesho ni muhimu kuliko hii ya leo. Hatima yako kule ambako unakokwenda, unatakiwa ushauri na mtu wa ndani, unaimarisha mtu wa ndani. Lakini wewe wakati wa kusemezana na mtu wako wa ndani ni wakati wako wa kuangalia uba. Na wengine mimi siwajui, kuangalia akina Steve Nyerere, kuangalia akina Diamond. Hata ufunuo wako wa uchezaji wako kwenye praise and worship na kwaya ni wa akina Diamond, sababu ndicho ambacho kimeujaza moyo wako. Anasema roho, mtima wangu hunifundisha. Sikia nikwambie, ukiwa na mawasiliano na Roho Mtakatifu, ukiwa na mawasiliano na mtu wako wa ndani, atakuamsha. Majira haya ni ya kuomba, na utasimama kuomba. Mbona sisi tunasemaga na tunaimbaga, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, si ndivyo tunavyosema? Si unauambia moyo wako? We moyo wako unakuambia nini ambacho ulitulia? Unashindana na mwili wako we mwenyewe. Kuna wakati mwili, mtu wako wa ndani anakuambia hebu nenda kwenye maombi ya siku 3. Unasema nikikaa hapa watoto watakula nini? Umefika mahali Unausikilizia mwili wako kuliko mtu wako wa ndani. Aliyekuambia una vidonda vya tumbo ni nani? Ni mtu wako wa ndani au ni mwili wako? Bwana asifiwe. Imarisha kinga zako za kiroho. Msikilize mtu wa ndani anasema nini. Hakuna ujinga katika kumsikiliza mtu wa ndani. Bwana asifiwe. Lakini namba 3, samahani, tunaweza kuendelea kidogo. Namba 2, mtu wako wa ndani ndiye anayekupa uwezo na nguvu ya kustahimili na kuvumilia mambo. Mtu wako wa ndani ndiye anayekupa nguvu ya kustahimili na kuvumilia mambo. Ndiye anayeweza kukuambia pamoja na changamoto za ndoa yangu, bado Mungu anaweza kufanya. Nitasimama kuiombea ndoa yangu, nitasimama kuombea familia yangu. Siku nyingine huwa unakuja, huji kuomba, unakuja kulalamika. Ndoa yangu, mume wangu ameshanishinda, ili mimi nikuombee mume wako wewe ukamshinde. Ndoa sio mashindano. Ndoa ni amani na ndoa ni kibali. Ukiona ndoa yako haina amani, ujue huna kibali kwa mwenzako. Anza kuomba kibali. Na kibali hakilazimishwi, kinakuja kwa maombi. Sema amen. Sema amen. Mtu wako wa ndani ndiye anayekupa uwezo wa kustahimili, kusema sasa jambo hili ninaenda kusimama nalo, naenda kulishughulikia. Sema amen. Sema amen. Mnakubaliana na mtu wa ndani, hili jambo litaendelea hivi mpaka lini?